Naitwa Kenan Meshaki. Ya leo nina tutorial nzuri sana, nataka nikufunze huu wimbo unaitwa Tazama Wewe ni Bwana. Nataka nikufundishe kama nilivyopiga hapo, simple chords na very sweet na kodi ambazo zinagusa moyo, sawa eh? Tazama. Kwa hiyo hapo utakachokifanya utaanza hivi. Tazama, umeanza suspended 4, mkono wangu wa kushoto kama unavyoona, wa kulia umeshika hapa na hapo. Tazama. Kwa suspended 4 nimekuja G hadi 9 ama G major 9. Kwa hiyo tazama, then 5 pure 5. Wewe ni Bwana, pure 5 kwa maana ni D. Wewe ni Bwana. Afu yeah. Kwa hiyo wengine wanafanya, mimi nimefanya hii ni ya kwangu kabisa, umiliki wa hiyo voice yangu, voicing yangu 5 1 sawa. Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo nimeshaanza tazama, nimeshakufundisha, then nimekuja 5. Wewe 5 ni D kabisa, D natural, D natural. Wewe ni Bwana, passing chord. Mungu wa sawa. Kwa hiyo ni ndio concept, lakini utafanya alafu utafanya kwa hiyo alafu Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hapa itakuwa ta la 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 ta grace aba ta la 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 ta la ta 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 la ta ta ta. Kwa hiyo itakuwa ta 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 alafu akota ta ta la la ta la ta la ta la ta la ta la. Kwa ta hii noti hii inaingia na bass 5 ta la, na hii ni approach yangu mwenyewe sawa eh? Haijakopiwa mahali, utaisikia popote, utaanza kuisikia kuanzia leo watu wakiitumia. Sawa, ni kitu ambacho tu Roho Mtakatifu alinipa, kwa hiyo nika design hiyo approach. Ta la ta la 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 la. Kwa hiyo tira ta la la ta la. Ya, kwa sababu kodi zinaweza kuwa ni hizo hizo. Vitu vinavyotofautiana ni kwenye namna unavyoweza kuapproach wimbo. Kwa hiyo mtu anaweza kodi hizo lakini approach zikawa tofauti. Kwa ukisha approach kwa namna nyingine, maana yake unatengeneza umiliki. Umeshaelewa eh? Kwa hiyo palala pa palala pa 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 pa. Kwa hiyo nimefanya ta la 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 la, nimeshakuelekeza hapa. Alafu hapa ta la la ta, nimeshakuelekeza ta ta ta, alafu pa ta li li ta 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 la ta ta ta. Kwa nimefanya ta la uko ta ta, alafu ta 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 la kwa ta la ta la ta ta la ta la. Unaona mkono wa kushoto eh? Kwa hiyo alafu hapa ta la la unafanya zote hizo ni vigrace eh? Na of course ndio vinaleta emotion na hisia kwa watu. Unajua wanasema less is more. Unapopiga mziki kanisani usifanye, ni vizuri kujua, unajua kucomplicate lakini unajua kurahisisha. Sawa, vitu vidogo vidogo ndio vinavyogusaga watu. Ma complicated huwa watu hawagusiki kihivo. Sawa eh? Unatakiwa kujua tu hizo complicated kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, kuwafunza na nini, lakini unapofika kwenye ibada unajipunguza kabisa, unafanya very simple thing ambayo everybody can understand. Kwa pa pa pa, alafu kwa hiyo nimefanya talala.
Tano, alafu then 1, alafu then 4, alafu hii ni 6 2 6 E minus 7 A minus 7. Kwa hapo atafanya kwa au kwa hiyo itakuwa ni au wewe tu unaamua. Kwa hiyo alafu kwa nakuja hapa kwenye hii diminished yangu, then 2 major, then 5 1. Kwa hiyo tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Yeah. Je, kuna je, kuna neno gumu lolote? Alafu usilo, then 2 major uliweza. Turn around 6 ambayo nimeshika ni E major 7 na huku nimeshika F domina F diminished 7, then 2 2 ambayo inakuwa ni A major 7, then 5, then 1. Kwa hiyo nikafanya hapa afu usilo, then 6 2 liweza. Sawa, tumemaliza kipande cha kwanza. Tunakwenda je kuna neno. Kwa hiyo je kuna, kwa hiyo je 1, alafu kuna neno kuna, mpaka hapo kariri hiyo. Je kuna neno kwa matano 1, nikaja 1 tena, lakini first inversion nikafanya, then nikaja suspended 4, then 1, alafu oh. Kwa hiyo hapa mkono wa kulia utakuja ni sawa eh? Mkono wa kushoto unaanzia kwenye 6, wa kulia unaanzia kwenye 4. Kwa hiyo then unakuja A kabisa, A major, B major. Kwa hiyo je kuna neno, kuna neno, kuna usilo liweza. Hii inanigusa sana. Imekaa vizuri sana, ni approach nzuri sana kama musician mtaelewana. Kwa mfano mpiga bezi na mtu anayefanya second na watu wanayefanya aux, mnaweza mkapata kitu kizuri sana. Kwa hiyo ni yeah. 6 umeona, ambayo ni power chord E, hapo ni E minor, then power chord D, alafu D second version. Hapa C sharp, hapa ni A, alafu hapa nimeshika C, sawa, ambayo kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo oh, silo liweza, alafu then 7, alafu Sawa. Au hapa 7 yangu hii, mkono wa kushoto utashika ni F sharp, wa kulia utashika C sharp, na pamoja na hii dole gumba litashika hapa kwenye hii B flat. Huko utafanya da da, then itakuja 3 major, then 6. Au wewe unaweza kufanya ikawa pia ni hicho hicho, lakini nimekifanya katika approach nyingine nzuri zaidi. Kwa 7 then is 3. Umeiona hapo? Alafu ni B augment 7 hiyo. Ya tala tala au sawa. Wengine wana changamoto ya vidole. Siku nilishawafundisha kwanza jinsi ya kutanua vidole. Kama utaitafuta hiyo video hapa. Kama mkono wako ufiki hapa, mimi mwenyewe kwangu ulikuwa ufiki, lakini sasa hivi unafika. Utashika mpaka hapa. Kama hapa ufiki, utashika mpaka hapa. Au unashika hizi zote mbili. Au unashika hizi zote mbili hapa. Ukishindwa kabisa shika hapa iwe tu. Lakini haina raha, yani ladha nzuri, yani haileti. Kwa hiyo nitatamani ufanye. Alafu then kutoka hapo unakuja 6, then 2, alafu 5, alafu kwa hiyo kwa mfano nimetoka hapa liweza 7. Je, kuna neno gumu lolote? Unakuja kile pale, alafu hiyo ya au ya, alafu sawa. Liweza. Kwa hiyo hapa ni 6, hapa nashika ni F G second version kwa 6, tunasema tu ni 6 over G, then 2, then 5, then 1, then 4, alafu sasa au ya, alafu au ya, then 2, then 1. Naipiga yote sasa usikie. TAZAMA wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Woo! Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Turn around 6 2 major 7, inarudia TAZAMA wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Woo! Je, kuna neno gumu lolote usilo Kulitafuta. Nikiwa hapa nafundisha, unajua kuna madaraja tofauti tofauti. Kuna watu beginner, kuna intermediate level, kuna advanced. Sawa, lakini of course nimejaribu kuelezea vizuri. Lakini huku huwa nakimbizana na time kidogo, sawa eh? Muda wangu ambao nimejipangia ukiisha huo huwa natakiwa niwe nimemaliza hapo. Kwa hiyo kama unahitaji msaada zaidi, nicheki kwenye namba zangu hizo zinapita hapo, nicheki WhatsApp pale, useme tu ni nini unahitaji. Ninafundisha hapa, tunafanya vocal, tunafundisha production kwa maana ya yaani kucompose beat na kufanya mixing, lakini pia programming kwa ujumla. Ya, kwa hiyo utatucheki kwa namba hizo, utatutafuta ili tuweze kusaidia zaidi. Tukiwa sisi na wewe sasa tunafanya yale madarasa ya kimaalum kabisa ambayo tunakuwa tunafundisha taratibu kabisa. Mambo mimi sikimbizana na muda tena hapo, nachokitaka ni mtu aelewe. Kwa hiyo hapa nahitaji uelewe pia. Lakini nina limitation ya time. Kama dakika zangu ni 20 20. Chini ya hapo manake kama nitakuwa nimemwacha mtu kwenye eneo, basi ndio hivyo utakuwa umeachika. Kwa hiyo utanicheki kule ili niweze kusaidia vizuri. Kuna gharama tu, mind, gharama kidogo just kuchangia, maana hauwezi kulipa hichi kitu ukilinganisha knowledge ambayo inatoka, hayupo mtu anaweza kulipia. Ni watu wachache sana ambao nikiwatajia chaji halisi wanaweza kulipia. Lakini uje, mimi niko nafanya utumishi, Mungu amenipatia hii karama kwa ajili ya kufundisha dunia nzima. Karibu karibu. Leteni kwaya, tunarekodi watu wakiwa huko huko, wala uhitaji kuja hapa. Na watu walio mbali tunafanya mafunzo tu online kwa njia ya Telegram na WhatsApp. Ukiwa huko huko, kikubwa tu uwe na instrument yako ama uwe na access ya Instrument Church. Karibu na Mungu awabariki sana.